Naona huyo jamaa amekwama hapo kwenu. Nyinyi mko na bahati, but we are here to advise you. Alienda kwenu siku 6. Kwetu he was there 6 days out of 7 every week. Hakuna barabara hajui kwa jina. Hakuna soko hajui kwa jina. And he will memorize. We were very impressed. He will mention a road and he will go. Hey, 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 hey. Ndiyo barabara itoke Mandera, ikuje Rhamu, ikuje Gare, ikuje Elwak, ikuje Kobo, ikuje pale Kotulo, ikuje Tarbaj, ipitie hapa Wajir, iende Samatan, iteremke Modogashe, ifike Isiolo, iende Nairobi, ili watu wa Northern Kenya wanaopiga kura wakae kama Wakenya wengine. Hurra! Tambua sajili katika kifungu hiki huku ukitoa ithibati.
Kwa hivyo sajili yenyewe ni gani?
Sajili ya siasa.
Thibitisha.
Wanaopiga kura.
Haya, soma swali la pili.
Fafanua sifa zozote 8 za sajili uliotambua.
Sifa ya kwanza.
Msamiati maalum.
Thibitisha.
Wanaopiga kura.
Sifa ya pili.
Maelezo mafupi.
Thibitisha.
Hakuna barabara hajui.
Sifa ya tatu.
Maelezo marefu.
Thibitisha.
Naona.
Sifa ya nne.
Kuchanganya ndimi.
Ithibati.
Mko na bahati, but we are here to advise you.
Sifa nyingine.
Kuhamisha msimbo.
Ithibati.
And he will memorize. We are very impressed. Mention a road and he will go. Hey, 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 hey. Ndiyo barabara itoke Mandera, ikuje Rhamu, ikuje Gare, ikuje Elwak, ikuje Kobo, ikuje pale Kotulo, ikuje Tarbaj, ipitie hapa Wajir, iende Samatan, iteremke Modogashe, ifike Isiolo, iende.
It's good. No, Marubu, you told me you want to arrest me to take me to the police. That's what you told me.
Enda live, enda live. Enda live.
Me, I have a court order here. I'm serving you. The High Court has allowed me to direct the play. They are performing tomorrow morning. Other directors are performing.
Nani?
So, this is the court order, High Court order, rubber stamped for your perusal. The High Court. Serving you, you're the head. Marubu, this is my friend, head of DCIO Nakuru. He was in Kakamega, he left Kakamega yesterday or last week. Yes, so this is the order. Have I offended you? No. Have I gone against any rule? I'm just implementing the court's. No. You've not told me where am I going to?
No.
Have I been summoned? Where are the summons? What mistake? Naenda kufanya nini? What am I going to do? Tell me. Ndio hii news hapa niambie. What am I going to? Are you arresting me for scripting a play? Kenya imefika hapo. Mtu akiandika play anafungwa na polisi yao wote. Polisi yote pamoja na bunduki na kila kitu. Marubu. No. Tell me. I'm a Kenyan. I need to know. I need to know. So imefika mahali penye tunaarestiwa. Hiyo dhuluma haiwezi bana. Ambia William Ruto aheshimu tu kila mtu. So kama mwatuma mnishike na niko na court order. Court imesema, sio mimi, I'm not forcing anything. And it expressly gives me mandate to train the children. So you're denying the children their rights. Marubu, wewe ni law enforcement.
Hello?
Competent.
Okay, mheshimiwa.
Hapana, hapana. Marubu, that's unfair. That's unfair. No, not in this era. Not in this era. Not in this era.
Nimekusikiza?
Yeah. But you are you arresting me?
I have not said so.
Yeah. So if you are not arresting me, I've refused to go. Because it's not an arrest. If it's an arrest to tell me I'm arrested, we go. We go, I'm being arrested for writing a play in Kenya.
Not said that. You saying that.
So tell me.
So are you arresting me? Hawa polisi yote ni nini? Have you come to arrest me? Yeah? Sema. Because if you are not arresting me, hauwezi kuja na polisi 50 alafu unataka mimi nitoke hapa na wewe. Enda wapi? Usiku na wewe. If it's an arrest, give me a summon. Wewe ndio DCIO. Give me a summon, I go. I'll walk into your office. If you are arresting me, mniambie unaniarrestia nini? Because me, I'm implementing the court order. No, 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 hapana. Marubu hiyo. Ambia hawa jamaa haiwezekani. And me, I cannot be intimidated. I cannot be intimidated. I'll write what I want. I will think the way I want to think. Nobody can censor me. Tell William Ruto he will not censor me. The constitution provides for that. So kama ametumanisha ati mimi nisiandike play, haiwezekani. Haiwezekani. I'll do what the court instructed me to do. If you want to defy the court, you are the DCI. Defy it. Personally, you'll be liable. Personally. Because I've served you the court order before cameras. So arrest me. If you want to arrest me, arrest me for writing a play. Eh? Arrest me. Marubu haiwezi.
Sasa hata sijaongea, mimi nienda kuongea unakataa.
Haiwezi. Haiwezi. Pigia watu waambie wakuje, waseme kwa nini other schools are being allowed to train. Trainers ndio hao wana train watoto wao.
Wanaingia wakitoka.
Why are you denying Butere Girls their right? Why? Wamekuja hapa directly, wamefungiwa huko ndani, they have been locked like prisoners. Like prisoners. And then wamefika saa hii hawajatulia, kesho asubuhi mnawapeleka stage. We have agreed they are going on stage tomorrow morning. You don't want them to be trained. Why? You don't want them to be prepared. Why? Yet the court has instructed that they should be prepared by their playwright. Haiwezekani, Marubu. Hiyo unyanyasaji, ambia William Ruto haiwezi. Enda mwambie, yeye ni rafiki yangu, mwambie. And tell the first family to stop interfering with festivals, with young kids nurturing their talents. Wachana na hiyo story ba. So kama wamekutuma uni arrest, arrest me, twende. Hello. Wanasema ni lazima wanishike, haifai nikue nje leo, ninafaa nilale ndani ya police station. Nashikwa, hawaniambii jambo lolote. Huh? They are not telling me anything. Nawaambia wanipatie summons zozote za DCI. Over 50 DCI wamekuja hapa kunishika. So nauliza, what is it? It's just a play. It's just a play. Wenyewe wale watu ambao wananishika hawajaona mchezo wenyewe. Wale watu ambao wana disqualify play hawajaona mchezo wenyewe. Ilhali we have a court order. So mkinishika mimi sasa, si afadhali hata huo mchezo usionyeshwe basi? Sababu kwa nini unishike? Ukinishika itasaidia mambo gani?